Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba mwaka 2023, ambapo tunashuhudia tayari Simba Sports Club tunaona kuna baadhi ya nyota ambao wameweza kupenya moja kwa moja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi cha kwanza, huku baadhi ya nyota wakikosa namba katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji tayari wameandika barua za kuomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club, huku baadhi ya nyota wengine tunaona kwa upande mwingine tayari Simba wameshaanza kuwapa mkono wa kwaheri, kwa maana kwamba Simba hawawatumii hata katika mechi za kirafiki, tunaona wachezaji hao hawatumiki. Kwa hiyo huenda hii likawa ni panga zito kwa wachezaji hawa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu Simba ifahamike kwa sasa focus yao ni kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba malengo yao ni kufika hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na kulitoa kombe lile la ngao ya jamii. Kwa hiyo ili Simba waweze kufanya vizuri katika michuano hiyo ambayo wameweza kujiwekea dhamira ya kufanya vizuri, basi lazima wale wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha viwango sahihi waweze kuondoshwa na wachezaji wengine wapya waweze kusajiliwa kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na kuna baadhi ya nyota tayari wameshaandika barua za kuomba kuvunja mkataba. Hii ni kutokana na kushindwa kupata namba katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club unaipenda klabu ya soka ya Simba, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie wewe ni mshabiki wa Simba unayefuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu kubwa yenye mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo comment hapo kudhihirisha wewe ni mwana Lunyas ama mwana Simba kindakindaki unayetakia mema klabu yako ya Simba. Sema mimi ni mshabiki wa Simba kutokea maeneo fulani. Tuna hakika mashabiki kindakindaki wataweza kukomenti yeye ni mshabiki kutokea maeneo gani. Fahamu mchezaji wa kwanza ambaye Simba itakwenda kumtoa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili ni Ahmed Feruzi Teru. Huyu ni golikipa namba 5 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini golikipa huyu tunaona tokea apande kutoka timu B hajapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba malengo yao ni kumkomaza, kwa hiyo wamepanga kumtoa kwa mkopo kwa moja ya vilabu vikubwa hapa Tanzania katika dirisha dogo la usajili. Lakini David Kameta Duchu, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Mtibwa Sugar. Mchezaji huyu tunaona anakwenda kutolewa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili kwa sababu Simba wanataka kusajili fullback ya kushoto, mchezaji ambaye atakwenda kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo lazima Simba wamuache David Kameta Duchu ili waweze kusajili mchezaji mwingine ambaye atakwenda kusaidiana na Tshabalala katika ubavu wa kushoto. Nasoro Kapama, kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye alijiunga na Simba akitokea Kagera Sugar. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu tunaona hana nafasi ya kupata namba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ameuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba ili dirisha dogo awe huru aweze kusajiliwa na vilabu vingine. Abdallah Hamis, kiungo ambaye alisajiliwa na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Habari za ndani kabisa ni kwamba kocha mkuu Roberto Oliveira hapendezwi na uchezaji wake. Kwa hiyo Abdallah Hamis, za ndani kabisa ni kwamba katika dirisha hili dogo la usajili Simba watakwenda kumwacha. Ukimwangalia ni kiungo ambaye watu wengi walitarajia mambo mengi kutoka kwake, lakini ndio hivyo, mpaka sasa ameshindwa kuonyesha chochote kile kitu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ni Jimson Mwanuke.
Jimson Mwanuke ni mchezaji ambaye anacheza eneo la fullback namba 2, hata winga zote namba 7, namba 11 anazimudu anapokuwa uwanjani. Mchezaji huyu tunaona changamoto ya kupata nafasi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi imekuwa ngumu kwake. Kwa hiyo Jimson Mwanuke, za ndani kabisa ni kwamba katika dirisha dogo la usajili klabu ya soka ya Simba itakwenda kumtoa kwa mkopo, na mchezaji huyu tayari ameridhia kuondoka kwa sababu ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu anaamini katika kikosi cha Simba na wachezaji waliopo yeye ni ngumu kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Jimson Mwanuke katika dirisha dogo la usajili ataondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ni Mohamed Musa. Huu ni mshambuliaji ambaye anatokea katika visiwa vya Zanzibar, ambapo Mohamed Musa alijiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili msimu uliomalizika, na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine mpaka sasa hajaweza kuonyesha kiwango sahihi kuweza kumkosha kocha Robertinho na kuweza kumpa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mchezaji huyu Mohamed Musa, za ndani kabisa ni kwamba katika dirisha dogo la usajili Simba watakwenda kumtoa kwa mkopo ili aweze kutafuta changamoto nyingine, na kisha kama ataweza kuwa bora basi atarejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Mohamed Musa ni miongoni mwa wachezaji ambao dirisha dogo la usajili atakwenda kutolewa kwa mkopo katika vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC. Hao ndio baadhi ya wachezaji wazao ambao dirisha dogo watakwenda kuondoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuwatema katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa kwanza ni golikipa Ayubu Lakredi, raia wa Morocco, ambapo golikipa huyu tunaona alisajiliwa kwa sababu ya kuja kumpa changamoto Aishi Manula, lakini imeonekana kwenda tofauti kwa sababu ameshindwa kumpa hata changamoto Ali Salim Totoro, na kupona kwa Aishi Manula ambaye kwa sasa anatarajiwa kurejea langoni muda wowote kuanzia sasa, basi golikipa huyu Ayubu Lakred atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na tayari Ayubu Lakred, taarifa zilizopo huko ndani kwamba ameshapewa taarifa ya kwamba dirisha dogo la usajili ataondoka Simba Sports Club kwa kushindwa kuonyesha kile kiwango ambacho watu wengi walikitarajia kutoka kwa golikipa huyu Ayubu Lakred. Kwa hiyo Ayubu Lakred ataondoka na nafasi yake kwa sababu ni mgeni, atakwenda kusajiliwa mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika eneo la viungo wa Simba ambao watakuwa ni wa kigeni. Kwa hiyo Ayubu Lakred ataondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji Will Esomba Onana, winga machachari ambaye amesajiliwa akitokea katika klabu ya soka ya Rayon Sports ya nchini Rwanda. Za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umempa mechi chache mchezaji huyu aonyeshe kiwango sahihi ambacho watu wengi wanatamani kukiona kutoka kwake. Kama akishindwa kuonyesha kiwango sahihi, basi kwa upande mwingine Simba watakuwa hawana cha kumsaidia zaidi ya kumuaga katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu Simba walimsajili wakitegemea kwamba atakwenda kuonyesha kiwango sahihi akiwa ni mchezaji bora kutoka katika ligi kuu ya pale nchini Rwanda. Akiwa ni raia wa Kameruni, tunaona pindi anapopewa nafasi basi mara kwa mara amekuwa akicheza na jukwaa, hajitumi wala hakabi anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Simba wameweza kumpa mechi kadhaa. Kama akishindwa kuonyesha kiwango sahihi, basi Will Esomba Onana atakwenda kuachwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ni Aubin Kramo. Aubin Kramo ni mchezaji ambaye amesajiliwa Simba akitokea ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Mchezaji huyu tunaona majeraha hapa na pale ndiyo yamekuwa yakimwandama mchezaji huyu. Za ndani kabisa ni kwamba Simba Sports Club wameweza kumfanyia operation ya goti, ambapo operation hii amefanyiwa katika nchi ya Tunisia, lakini Simba watamwangalia mwendelezo wake. Kama mpaka kufikia dirisha dogo la usajili hatoweza kupona, basi moja kwa moja Simba watakwenda kumtema na nafasi yake atasajiliwa mchezaji mwingine wa kigeni ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ili Aubin Kramo aendelee kusalia, basi aombe Mwenyezi Mungu apone haraka na aweze kurejea katika utimamu wake ili Simba wasiweze kumtema katika dirisha dogo la usajili. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao huenda panga zito likampitia katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa mwisho ni Moses Phiri. Moses Phiri za ndani kabisa mkataba wake unaelekea ukingoni, lakini mchezaji huyu tayari ameuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba kwa sababu hapati nafasi na anaona ana nafasi ya kucheza ndani ya kocha Roberto Oliveira. Kwa hiyo za ndani kabisa Moses Phiri Jenerali ameuomba uongozi wa Simba umruhusu kuondoka katika dirisha dogo la usajili kwa sababu hafurahishwi na jinsi ambavyo Anafanyiwa na kocha mkuu Robertinho Oliveira kwa kushindwa kumpa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo anaamini kwamba hana nafasi mbele ya kocha Robertinho. Kwa hiyo ni muda yeye kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo uongozi wa Simba kwa sasa umepokea barua ya mchezaji na kwa sasa wanaangalia mizani, aidha kumuongezea mkataba ama kumvunjia mkataba aondoke, kwa sababu ndio hivyo tayari inavyosemekana kwamba kocha Robertinho hana mipango ya kumtumia mchezaji huyu kwa sababu anaamini katika mchezaji Jean Baleke na John Raphael Bocco katika eneo la ushambuliaji kuliko kumtumia zaidi Moses Phiri. E bwana, nenda eneo la comment kuhusiana na orodha hii ya wachezaji ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kocha wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili. Kama una familia Lunyas, je, kuondoka kwa nani?